Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mambo ambayo walikuwa wameyazidi, wamesababisha iliyoingia, bali fala tuti'huma,
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad
lakini
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin.
nao kwa wema,
Ndugu zangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ya imani ya kushirikishe, fala tuti'huma, jambo hilo usiwatii kabisa.
Kama mlivyoarifiwa, insha Allahu taala tutakuwa pamoja kwa siku hizi chache, bidhabt siku sita,
Sabila njia ya na upate usimtii kiumbe yoyote, fuate baba na mama, kiumbe yoyote,
na katika siku hizi maudhui yetu ambayo tutaanzia leo ni TUUELEWE UISLAMU.
ahadi minkum, yoyote kati ya sawa. Wala tabi' sabila, na uifate njia baina bahriya ya wale
Pengine kichwa cha habari hiki chaweza
wanaorejea kwa
kuwashangaza baadhi yenu kwamba sisi ni Waislamu na kila mmoja katika sisi aamini kwamba ni Muislamu,
basi wale njia ambazo au utampelekea
na kila mmoja katika sisi tumeshasoma Uislamu.
uweze kuwatii hata wamcha Mungu, lakini
Vipi kisha twazungumziwa tuuelewe Uislamu?
ilayya, basi hao madamu wamesema hao
Nimechagua maudhui hii maksudi kwa sababu katika pita pita zangu
thumma kisha baba na mama utawapata wewe, basi wewe
na katika kufuatia harakati za Waislamu hasa katika sehemu zetu hizi,
na wewe mwenyewe yusbihu wayunabbiukum,
naona kama bado yataka tukumbushane
ibada bima kwa yale yote nyinyi mliokwisha kuyapata, habari zote mimi nitazitoa, zile ripoti zote zitazifanya.
Uislamu ni nini na Uislamu si nini. Kimsingi ni suala la mafhumu,
Ile aya ya bunayya innaha
mafhumu ya jambo.
in taku
Kuna neno ambalo waweza kulisema
jambo lolote, ni jambo chembe
ukawa wewe uliyelisema umekusudia jambo fulani,
chembe ya khardali kidogo,
na waliolisikia wakalisikia tofauti na ulivyokusudia wewe,
lakini mbegu ya mchanga
wakalielewa kivyao, kisha wakachukulia vile walivyoelewa wao, wakatangaza kwamba ndivyo ulivyokusudia wewe ulianza kulisema lile neno lenyewe.
ndani ya jabali au
Na baada ya kupitiwa na wakati, wakashika lile lao, wakasahau lile la msemaji ambaye ndiye mwanzo alianza kulisema lile jambo.
dhihirisha pale, hata iwe wewe labda unatembea
Na kwa namna hii ukishakosea mafhumu,
leta huko ilikuwa tembea kujua
au kama wanavyosema kwa Kiingereza concept, ukishakosea mafhumu ya jambo, bila shaka utalielewa tofauti na vile lilivyo.
hivi, alikuwa anajitokeza kila habari zote wazi wazi
Tuchukue mfano
kusema
juu ya mafhumu
kwa yale mambo kidogo, hata sisi nini, basi nilikuwa najua
ya Ijumaa kwa Muislamu na Jumapili kwa Mkristo.
ya mambo ya dhahiri na yaliyojificha yote. Ya
Katika siku hizi ambazo tumezidiwa nguvu sana, Waislamu mara nyingi hutaka kuwafahamisha wasiokuwa Waislamu yale wanayoyaelewa wao na wanayoyaamini wao,
kuna mambo ya
hujaribu kuwaeleza wasiokuwa Waislamu kivyao, kiwale ambao si Waislamu.
mabaya kuonekana hivyo, lakini
Mathalan, Muislamu ataka kumweleza Mkristo umuhimu wa Ijumaa katika Uislamu,
kadhalika jambo hili la kufikwa matatizo
akaona nitamsaidia Mkristo kunielewa zaidi nikamwambia Ijumaa ni Jumapili ya Waislamu,
kwa sababu aya wala tusa'ir khaddaka wala
kwa kuwa Mkristo ajua Jumapili ni nini Sasa wewe ukaona mimi nitamweleza vipi huyu, hawezi kuelewa ila nizungumze kwa lugha yake yeye. Kwa hivyo nimwambie Ijumaa ni Jumapili ya Waislamu, au kama vile ilivyo Jumapili kwenu ndivyo ilivyo Ijumaa kwetu. Sasa yule unayemwambia vile, yeye tayari anao mafuhumu yake ya ile Jumapili kwake yeye. Na unapomwambia kwamba Ijumaa ni kama Jumapili kwenu, tayari ameipokea ile Ijumaa akaiweka mahali pa Jumapili. Kwa hivyo vile anavyoielewa yeye Jumapili ndivyo atakavyofikiri, ndivyo nyinyi mnavyoielewa Ijumaa. Sasa kwa Mkristo, jambo la msingi la Jumapili ni kwamba ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amechoka baada ya kufanya kazi siku sita. Kwa hivyo Jumapili akihitajia kupumzika. Sasa wewe unapomwambia Mkristo kuwa Ijumaa ni Jumapili ya Waislamu, ataelewa kwamba kumbe sisi na Waislamu katika imani hii ya Mwenyezi Mungu kufanya kazi na kuchoka ni moja. Tofauti ni kwamba kwetu sisi Mungu alipumzika Jumapili, kwa Waislamu alipumzika Ijumaa. Kwa hivyo kama sisi ambavyo hupumzika Jumapili kufuatia ile siku aliyopumzika Mwenyezi Mungu, ndio na Waislamu nao hupumzika Ijumaa, kwa sababu kwa wao Mungu alipumzika siku ya Ijumaa. Mafhumu ya kupumzika katika Uislamu hakuna. Qur'ani yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki. Kwa hivyo kwa Muislamu hakuna fikra ya kwamba Mungu alichoka akataka siku ya kupumzika. Lakini wewe kwa sababu wataka kumweleza Mkristo, umempa neno ambalo limempa yeye mafuhumu tofauti na ile ambayo wataka kumweleza wewe. Sasa hivi ndivyo ambavyo mara nyingi watu hukosa kuelewa maana iliyokusudiwa katika neno fulani. Sasa Uislamu ni moja katika maneno ambayo yamekosa kueleweka kwa kupitiwa na wakati. Kila wakati ulipoendelea mbali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo Waislamu walivyozidi kutoelewa ni nini Uislamu, kiasi cha kwamba leo waweza kukutana Waislamu wenyewe wabishana juu ya Uislamu ni nini na Uislamu si nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na akatuambia tena, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote ambaye atachagua au atataka dini isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la zaidi ni kwamba akichagua dini isiyokuwa ya Kiislamu, kesho akhera atakuwa ni katika waliopata hasara. Hivi ndivyo inavyokueleza Qur'ani. Uislamu hapa umeitwa dini. Inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Neno lililotumiwa kuelezea Uislamu katika Qur'ani ni neno dini. Dini maana yake katika lugha ni mwendo wa maisha, jinsi unavyoendesha maisha yako ndiyo Ndiyo ya dini, neno ambalo kwa sababu ya kukhtalifiana mafhumu baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, utalikuta mathalan kwa lugha ya Kiingereza walifasiri kwamba ni religion. Sasa neno religion kwa Kiingereza sio maana ya neno din kwa Kiarabu. Religion yaweza kuwa ni sehemu ya dini, lakini sio dini kamili. Ile mafuhumu ya neno religion katika Kiingereza ni nyembamba sana kuliko mafuhumu ya neno din katika Kiarabu. Din ni neno lililokusanya hiyo religion na mengine ambayo yasiyokuwa religion imeacha. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini anayoikubali ni Uislamu, tunakusudia kwamba ule mwendo wa wewe kuishi katika dunia unaotakikana na Mwenyezi Mungu ni ule wa Uislamu. Na tukizungumza kwamba hakuna dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali isipokuwa Uislamu, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakubali mwendo mwingine wowote kwa mtu yoyote isipokuwa huu mwendo wa Uislamu. Na Uislamu kimsingi ni al-istislam, ni kusalim amri. Muislamu ameitwa Muislamu kwa sababu amesalim amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio Uislamu. Na katika kuandama Uislamu, katika kufuata Uislamu, Muislamu hakuachiwa mahala popote ambapo ameambiwa aweza kupaacha, hahukumiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila sehemu ya maisha yako lazima ihukumiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo hapa Mwenyezi Mungu anapotuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi mnaoamini ingieni katika Uislamu pia wote, muingie katika Uislamu kwa ukamilifu. Wewe kama Muislamu, ina maana kwamba utakwenda mwendo wa Mwenyezi Mungu anaokutaka wende katika kila vipengele vyako vya maisha. Hakuna mahali ambapo wewe utaachiwa kuamua vende vipi wewe mwenyewe unavyotaka, kinyume na wafuasi wa dini nyingine ambao wao waamini kuna mambo ambayo ni ya kibinafsi na kuna na mambo ambayo si ya kibinafsi. Kuna mambo ambayo wewe una uhuru wa kufanya unavyotaka, na kuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekufunga funga, lazima uende vile anavyotaka yeye. Na Mwenyezi Mungu akufunga funga ukiweko katika nyumba zake za ibada, yaani wewe kwako wewe dini ni ile unaofanya katika nyumba ya ibada, yaani kanisani, hekaluni, msikitini. Yale ambayo ya nje ya nyumba ya ibada, yale si dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuachia uhuru uangalie mwenyewe unavyotaka kwenda. Sasa katika Uislamu hakuna hivyo. Wewe ni Muislamu ukiweko msikitini, ni Muislamu ukiweko barabarani, ni Muislamu ukiweko nyumbani kwako, ni Muislamu ukiweko kazini kwako, ni Muislamu hata ukiweko chooni kwako. Hakuna sehemu yoyote ya maisha yako ambapo Uislamu umekuacha peke yako, haukufuata. Kwa maneno mengine ni kwamba Uislamu umekuwekea kanuni za kila aina za kukusaidia wewe kuendeshea maisha yako. Kwa hivyo unapoingia mathalan nyumbani kwako au unapoingia msikitini, Uislamu wakueleza hata utangulize mguu gani kwanza, na ukitoka utangulize mguu gani, kama ambavyo Uislamu huu wa kufundisha wewe ukiingia msalani uingie kwa mguu gani na utoke kwa mguu gani. Uislamu huu umekuachia uhuru wa kuingia nyumbani kwako, mbali na haya masharti ya namna ya kuingia, lakini vikwazo unavyotiliwa ukiwepo ndani ya nyumba yako sivyo vikwazo unavyotiliwa ukitaka kuingia msikitini. Nyumbani kwako waweza kuingia hali yoyote ambayo uko. Msikitini una hali fulani huruhusiwi kuingia, uwe mwanamume uwe mwanamke. Ukifikia hali fulani ni haramu kwako wewe kuingia msikitini mpaka umalizike na hali ile au ujisafishe na hali ile, ndipo waruhusiwa wewe kuingia msikitini. Uislamu wa kufundisha namna ya kukaa barazani. Baraza kwa Uislamu ina haki yake. Uislamu wa kueleza ukikaa barazani, chunga mambo haya, hakikisha ufanye mambo haya na hakikisha umefanya mambo haya. Ukienda njiani, Uislamu wa kufundisha uende vipi, na ukikutana na jinsi isiyokuwa yako, ikiwa wewe ni mwanamume ukikutana na mwanamke njiani ufanye nini, na ikiwa wewe ni mwanamke ukikutana na mwanamume ufanye nini. Uislamu wa kufundisha namna ya kulala, ukilala uelekee wapi, usielekee wapi. Uislamu wa kufundisha namna ya kwenda haja, ukienda haja uelekee wapi, usielekee wapi. Kwa hivyo ukichora michoro ya nyumba yako uhakikishe hukuichora michoro kwa namna ambayo kila siku utakuwa wewe muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, usijenge nyumba yako kwa namna ambayo kila ukienda haja umeelekea kibla, kwa sababu wewe kama Muislamu wakatazwa kuelekea kibla ukienda haja. Kwa hivyo ikiwa umejenga nyumba yako bila ya kuchunga kanuni za Kiislamu, huenda ukaijenga nyumba yako choo chako kikakuelekesha kibla, na kwa namna hii utakuwa wewe kila ukienda haja wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndiyo maana ya dini, kwamba dini imekufuata kila mahali. Hakuna mahali ambapo utasema sasa hapa dini mimi sipo. Na hapa ndipo ambapo Waislamu watofautiana sana na wasiokuwa Waislamu, na ndipo ambapo wasiokuwa Waislamu wapata tabu sana kwetu sisi kuelewa ile misimamo yetu juu ya mambo ambayo kwa wao, kwa mafuhumu yao si dini. Sasa waona kama sisi twaingiza dini katika mambo ambayo si ya dini. Mavazi yako utakavyovaa kwa wao si dini, uko uhuru, una uhuru wa kuvaa unavyotaka. Sasa wewe ukija ukisema kwa la, lazima sisi tuvae hivi, kwa mafuhumu yao waona wewe waingiza katika dini mambo ambayo si ya dini, kwa sababu kwake yeye Mungu amemwachia uhuru, maadamu yeye huenda zake katika nyumba yake ya ibada mara moja kwa wiki, amemwachia uhuru wa kuvaa anavyopenda. Sasa wewe amwambia la, mimi nimeambiwa lazima nivae hivi, kwa hivyo yeye haelewi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutuambia ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, na lazima iwe hivyo na hakuna badala yake, hakuna kuchagua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mpaka kufa pia wewe waambiwa usife ile uwe umekufa juu ya mwendo huu uliopawa na Mwenyezi Mungu unaoitwa Islamu. Kwa hivyo wewe tangu ukizaliwa mpaka ukifariki dunia uwe wewe msimamo wako ni huu wa Uislamu. Hii ndiyo maana ya dini ya Kiislamu. Lakini ilianza lini dini hii inayoitwa Islamu? Ilianza lini? Imani ya Muislamu ni kwamba dini hii ilianza tangu binadamu akiletwa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba binadamu alikuwa akishamwekea na mwongozo wa kufuata, na mwongozo aliowekewa na Mwenyezi Mungu ndio huu Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ulianza tangu mwanzo na ukaja ukakamilishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siye mwanzilishi wa Uislamu, kinyume na inavyoandikwa sana vitabuni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye founder wa Uislamu, ndiye mwanzilishi wa Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuanzisha Uislamu. Uislamu alikuja akaukamilisha pale alipoteremshia aya ya Qur'ani isemayo al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimewakamilishia dini yenu. Alipomaliza ujumbe wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtume wa mwisho katika msururu wa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuja kuikamilisha dini. Baada yake yeye kukawa hakuna tena mtume atakayekuja. Kwa hivyo yeye akakamilisha kilichoanzwa na wenzake mitume waliomtangulia. Mitume waliotangulia wote waliletwa kuuleta Uislamu na wakauleta Uislamu kulingana na kiwango ambacho binadamu alikuwa amefikia wakati wao. Kuelewa vizuri labda kwamba Uislamu kwa dini zilizotangulia na mitume waliotangulia zilikuwa ni Uislamu, ni kulinganisha na chakula. Tunajua kwamba binadamu akizaliwa yeye hazaliwi akala chakula aina moja. Mtoto mchanga aliyezaliwa leo tunajua kwamba hawezi kula mkate. Ukimpa mkate utamuumiza. Kwa hivyo kuchukuana na uwezo wake na uwezo wa tumbo lake kupokea chakula atakachokila, utaona kwamba binadamu amepanga daraja za chakula za mtoto. Anaanza kunywa maziwa ya mamake, ambayo katika ziwa lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amepanga daraja ya yale maziwa. Uzito wa maziwa si namna moja. Kila akiendelea umri mtoto, maziwa ya mama yabadilika. Anaokunywa mtoto maziwa ya siku mbili za kwanza au tatu za kwanza si maziwa anaokunywa mtoto wa miezi 6. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kapanga kwa namna ambayo yale maziwa ya mama yanayatengeneza maziwa yale kwa namna ambayo italingana na umri wa yule mtoto, japokuwa anaokunywa ni yale yale maziwa. Lakini mtoto yule yule baadaye apandishwa juu akanywa uji, akaanza kupewa uji, kisha akachukuliwa maziwa akachanganyiwa na mikate, akanywa kidogo kidogo, akapanda akapata chakula chepesi chepesi, mpaka akifika kiasi fulani akaweza kupewa chakula kigumu, akaweza tena sasa kula wali, kula mkate, ndizi, muhogo na vinginevyo. Sasa ukiuliza mtu chakula cha mtoto ni nini, atakwambia ni maziwa. Na ukimuuliza mtu mzima Chakula chake ni nini? Atakwambia ni hivi tunavyokula muhogo. Kile cha mtoto chaitwa chakula na hiki cha mtu mzima chaitwa chakula, lakini aina ya vyakula vyenyewe vina majina. Kuna maziwa, kuna uji, kuna ubwabwa, kuna mashendea, kuna vinginevyo. Sasa vyote ni vyakula, lakini vina majina mbalimbali kulingana na ukuaji wa binadamu alipofikia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu, na kuanzia baba yetu Adam, binadamu amepitia hatua mbalimbali na daraja mbalimbali za ukuaji. Kiwango ambacho binadamu leo amefikia cha maendeleo si kiwango kilichokuweko wakati wa baba yetu Adam wala karne mbili tatu za baadaye. Kila watu wakiendelea wameanza kupanda katika utambuzi wao wa mazingira yao. Kwa hivyo jinsi wazee wetu wakati wa Nabii Adam walivyoweza kuyatumia mazingira yao, sivyo tunavyoyatumia sisi na sivyo watakavyoyatumia watakaokuja baadaye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielewa kwamba binadamu ni hivyo, amewatumia mitume kwa daraja mbalimbali kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume akapewa jukumu lake kulingana na hali ya wale aliopelekewa kwao, na akawapa kile chakula ambacho kwa kiwango walichofikiria pale walipofikia wataweza kukitafuna. Amekwenda binadamu namna hiyo akipewa kila aina ya chakula mpaka ukafikia wakati ule ambao tukilinganisha na binadamu tutasema umma sasa, jamii ya binadamu imekomaa, imefikia wakati ambapo yaweza kula kila chakula. Sasa vile vipindi vya mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamo katika kipindi cha uchanga, kipindi cha kupawa hii dini ya Uislamu kwa kiwango cha maziwa, kisha wapewe kiwango cha uji, kisha wapewe kiwango cha mseto, kisha wapewe kiwango cha chakula kamili. Walipofikia kiwango cha karne za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wamefikia kiwango cha kupewa vyakula vya kila aina. Lakini kama vile ambavyo vyote vile vyaitwa vyakula, japokuwa vina majina yake mbalimbali, ndivyo ambavyo zote hizi zaitwa Islam, ingawa majina yao mbalimbali, kwa sababu msingi wote wa zote zile risala za mitume waliomtangulia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni zile zile za al-istislam, kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio Uislamu. Kwa hivyo tunaposema kwamba Uislamu ni dini ambayo imeanza tangu mwanzo, tunakusudia kwamba dini kwa maana hii ya mwendo wa maisha, na kila watu walipelekewa mitume kuwafundisha mwendo wa maisha unaohitajika kwao kwa mujibu wa daraja waliofika katika utumiaji wao wa mazingira yao. Na namna hii ndipo Uislamu ukakua polepole ukaja mpaka ukafika wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa umekamilika. Ikawa baada ya hapo sasa ni kuhakikisha kwamba hatutaupoteza tena, tutakwenda ule mwendo ambao umekamilika na ambao utakuwa ni wa wakati wote, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kama mtume wa watu wote, wa nchi zote, wa zama zote. Ndiyo sababu akawa yeye ndiyo mtume wa mwisho, hakuji tena mtume baada yake. Sasa hivi ndivyo Uislamu ulivyo, na kama ulivyo hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza linalotakikana kwa Muislamu, ile sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba binadamu na akamletea mitume kumuongoza katika kwenda mwendo anaotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu ila wanifanyie mimi ibada. Ibada ni neno jingine ambalo lina mafhumu tofauti kwa Muislamu na tofauti kwa asiyekuwa Muislamu. Muislamu anavyofahamu neno ibada au inavyotakikana afahamu neno ibada, kwa sababu wengi wetu siku hizi twalifahamu neno ibada kinyume na Uislamu kwa kufuata athari na nguvu za wasiokuwa Waislamu juu yetu. Neno ibada kwa Kiswahili cha kawaida ni utumishi, ni kutumikia. Yaani aya hii tunaweza kuifasiri kwamba sikuumba majini na binadamu isipokuwa wanitumikie. Ili sisi tumeumbwa, lengo ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada tukifasiri kwa neno la Kiingereza la worship, tumekuwa tumelifanya jembamba, tumelifanya finyu, kwa sababu worship kwa Kiingereza sio maana ya kuabudu kwa Kiislamu, na kwa sababu ya mafuhumu yetu ni tofauti, ndiyo ikawa mara kwa mara hutokea ghasia za kwamba sisi tunaposema jambo fulani kwetu sisi tumenyimwa uhuru wa kuabudu, wenzetu hawaelewi, kwa sababu kwa wao kuabudu sivyo vile tunavyoelewa sisi. Sisi mathalan, wakati tunaposema kwamba tukizuiwa wanawake wetu kuvaa hijabu tumeingiliwa uhuru wa kuabudu, kwa asiyekuwa Muislamu hajui kwamba kuvaa nguo ni kuabudu. Kwake yeye kuvaa nguo kuna uhuru, utavaa unachotaka. Kweli kama pengine waingia msikitini ndio utakuwa uambiwe uvae namna hii kwa wao, kama waingia kanisani ndio uambiwe uvae namna hii, lakini ukishatoka kanisani dini hahusu nini kukwambia uvae nini usivae nini. Kwa wao ile ndio mafumu ya ibada. Kwetu sisi la, ukiwa kuvaa ndani ya msikiti na nje ya msikiti umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tukizungumza nao hapa huwa hatuelewani, wao waona sisi ni wakaidi tu, kwa sababu tunavyoelewa sisi ibada sivyo wanavyoelewa wao. Sisi tunaposema kwamba hatuna uhuru wa kurithiana tunavyotaka, hatuwezi kuletewa sharia moja ikatulazimisha turithiane namna ile kinyume na tulivyoelezwa na Qur'ani, turithiane vipi? Wao hawaelewi. Sisi tukisema sasa tumeingiliwa uhuru wa kuabudu, wasema hawa Waislamu wana wazimu wana nini? Wameingiliwa vipi uhuru wa kuabudu? Wamevunjiwa misikiti, si wamezuiwa kuadhini, wamezuiwa kutumia vipaza sauti ya kuadhini, wamezuiwa kuswali, hawakuzuiwa. Sasa nini tena kelele hizi za kusema kwa kuwa wao lazima pia kurithiana warithiane inavyosema Qur'ani? Kwa sababu kwa wao si mambo ya ibada. Tunapopiga kelele kwamba lazima kuoana sisi tuoane hivi inavyotaka Qur'ani, nasema kwa nini hamwezi kwenda kwa mkubwa wa mkoa au mkubwa wa wilaya akawaoza nyinyi? Sasa nini? Kwa sababu lile neno ibada baina ya sisi na wao kutofautiana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni kwamba atueleze hivyo kwamba sisi tumeumbwa wakati wote tuko katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na tutamtumikia vile anavyotaka yeye atumikiwe, sivyo tunavyotaka sisi kumtumikia. Hii ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe kama binadamu una ujumbe wa wakati wote kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio akaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mkuja muslim sasa. Qul inna salati, sema Muhammad, swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine zote, wa mahayaya, na uhai wangu, yale maisha yangu ninavyoishi, wa mamati, na namna nitakavyokufa, vyote hivi si vyangu mimi, vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na ninavyofanya pia vitumwa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi mbele ya Mwenyezi Mungu sina hiari, na nakubali hivyo, wala katika kumtumikia yeye simshirikishi na yoyote, la sharika lahu. Hakuna mahali ambapo nitagawanya huduma yangu nimtumikie asiyekuwa yeye kama ninavyomtumikia yeye, au nimgawanyie nusu kwa nusu yeye na yeye. Mimi kama Muislamu siruhusiwi hilo, simshirikishi Mwenyezi Mungu. Asiyekuwa Mwenyezi Mungu nitamtii kwa sababu iwenda vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Siku atakaponambia niende kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimeambiwa nimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na namtumikia yeye peke yake, siku hiyo ndio mimi na yeye tutakaogombana. Sitamwacha Mwenyezi Mungu wa kweli nikamchukua yeye Mungu wa uongo. La sharika lahu wa bidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa mimi kwamba ni swala zangu na ibada zangu nyingine na kila kitu changu vya Mwenyezi Mungu, ndivyo nilivyoamrishwa nisimshirikishe. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye wa kwanza katika Waislamu. Mimi ndiye nitakayemtii Mwenyezi Mungu kuliko yoyote, na anayenifuata mimi atakwenda mwendo huu. Sasa hivyo ndivyo tunavyoelezwa Uislamu na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwatumikia viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huduma unaotakikana wewe umhudumie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huduma ambao utawatumikia wenzako vile unavyowatumikia wenzako kwa mipango aliyokupangia Mwenyezi Mungu na kanuni alizokupangia Mwenyezi Mungu, ndipo wewe utakapokuwa umemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo ambalo nilikuwa nimekusudia Waislamu waelewe vizuri sana. Mara nyingi sisi twaelewa Uislamu kama unavyoeleweka na wafuasi wengine. Wewe ukishakuwa wafunga swala yako sawa sawa, baba wafunga saumu yako sawa sawa, pengine ulikuwa asi mpaka mwezi 8 ya 20 wa Shaabani, ukimaliza ukifika mwezi 9 wa 20 wewe wachunga chunga, kwa sababu waingia mwezi wa toba na wa ibada. Kwa hivyo Ramadhani ikianza, wewe wafunga, balaa balaa zote waziache. Lakini ikiingia kwenye 28 ya Ramadhani, 29 ya Ramadhani, baada kujitayarisha kurudia ile hali yako uliokuwa nayo Shabani. Yaani kama umeingia mwezi wa Mwenyezi Mungu sasa, ile miezi 11 ni yako mwenyewe. Huu mwezi mmoja ndio wewe utakusikiza Mwenyezi Mungu vile atakavyo. Miezi 11 wewe una uhuru wa kufanya utakavyo mpaka ikifika tena Ramadhani nyingine. Sasa wewe umeielewa dini ya Kiislamu kama wenzako wanavyoielewa dini yao, ambavyo sivyo. Kama Muislamu hufai kuelewa hivyo. Wataka uelewe kwa miezi yote ya Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe ni wa Mwenyezi Mungu na lazima uende anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halikadhalika wewe waona maadamu waswali wafunga, basi una khiari tena ya kufanya unaotaka, na umekwisha kwenda na haji, basi una khiari wewe baada ya hapo kufanya unavyotaka. Sasa kwako wewe vitu hivi ambavyo vyaitwa nguzo za Uislamu, waona ndio Uislamu.
Sasa zingekuwa hizi ni Uislamu, ungeambiwa hizi ni Uislamu, lakini umeambiwa ni nguzo za Uislamu. Sasa baina ya nguzo kujenga ukuta kuhitajia na vyombo vingine zisizokuwa nguzo. Sasa pale ndipo unapouelewa Uislamu kwamba ndiyo nguzo ni muhimu. Nguzo ni muhimu tabani katika jengo lolote, lakini sio peke yake. Ikiwa hamna tena la kufunika, jua litaingia, mvua itaingia, itakuwa haina tena stara jengo lile. Kwa hivyo baada ya nguzo lazima muwe na kuta, na kuta nazo ni muhimu katika kutimiza, kukamilisha lile jengo. Sasa Qur'ani ina vitu ambavyo Qur'ani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana vitu ambavyo sisi zamani tushaghafilika navyo, ambavyo hatuvitii katika Uislamu, na kwa sababu tumevipuuza vile, tupata shida katika kusimamisha yale malengo makubwa aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyatimiza. Pamoja na kuswali kwetu, pamoja na kufunga kwetu, pamoja na kwenda Maka kwetu, kwa kuvipuuza vitu vile vidogo ambavyo tunaviona ni vidogo, tayari tumevunja nguzo kubwa ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelewe vizuri sana, ametueleza yote haya tuliyozungumza sasa hivi, baada ya kutueleza kwamba hii ndio dini ninayoitaka mimi. Sasa akuuliza, na wale wanaoikataa dini hii wajua wewe? Unawajua wanaoikataa dini hii? Sasa akaweka sura moja nzima kukupa wewe picha, sura fupi, lakini ya kueleza wewe mambo muhimu ambayo pengine umeghafilika nayo, ambayo ukiyafanya wewe huwa umeikanusha dini, umeikataa dini. Mwenyezi Mungu akwambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una al-ma'un. Sasa wewe angalia hapa katika araaita, Mwenyezi Mungu akwambia, je, unamjua anayekidhibisha dini? Akwambia ni yule ambaye haswali, akwambia ni yule ambaye hafungi, akukwambia ni yule ambaye haendi hija, hamna. Akueleza vitu ambavyo wewe pengine utakuwa umevidharau. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye amemsukuma yatima. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi wenzake kuwalisha maskini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakwambii ni yule ambaye halishi maskini. Huna uwezo wa kulisha, hata kumwambia mtu mwenye uwezo amlishe maskini huwezi kumwambia. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeleka wapi? Amekupeleka wewe katika dini ya Kiislamu, utakuwa umeikanusha pamoja na kuswali kwako na kufanya hizo unazoziamini ndizo ibada, unapowatupa wale ambao hawana uwezo. Yatima, mtu ambaye kukosa mlezi wake, wewe umemtupa, humtazami, hukushughulika naye. Maskini, wewe huna uwezo vizuri, lakini hukumsaidia kwa kumtafuta mwenye uwezo amsaidie. Huzungumzi ngaa kuwakumbusha watu wamsaidie maskini. Matokeo yake ni nini? Watu wale watachukuliwa na wasiokuwa dini inayoamrisha hivi, Watachukuliwa wakatazamwa na wale mayatima, watachukuliwa na wakuu wa makanisa wakawatazama. Maskini watachukuliwa na wakubwa wa makanisa wakawatazama. Wale wakishachukuliwa kule watabaki wapi? Kule watakuja huku. Mtoto mdogo kachukuliwa tangu kijana mdogo. Mtaalamu mmoja wa psychology wa Kifaransa asema, nipe mtoto katika miaka 5 ya kwanza, kisha nitakurejeshea mfanye unalotaka. Yaani kwa imani kwamba nikishampata miaka 5 ya kwanza nitakachombandika nacho kitoi tena mpaka katika umri wake wa uzee. Ndivyo ilivyo mtoto mdogo. Kama hivi sisi tunavyodharau leo watoto tukawapeleka manasari wakaenda wakaimbishwa nyimbo za sampuli sampuli, ndio hatari yake, kwa sababu wadharau kile kipindi ambacho ndicho bongo la chukua chochote, ndipo sisi tunapowatoa watoto wetu tukawapeleka kwa wasiokuwa Waislamu, wawatie fikra zisizokuwa za Kiislamu. Wewe wadhani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjinga kushikilia kwamba mtoto akizaliwa aadhiniwe? Jambo la kwanza akiingia duniani asikie sauti ya adhana, kwa sababu ikishaingia pale yakaa kwenye subconscious mind yake, katika ule ubongo unaohifadhi mambo, yakaa ile adhana. Akija akiwa mkubwa akisikia yamvutia yeye. Lakini ikiwa leo mtoto akikulia tumkuwa tutafuta vikengele mwampigia, ndio akiwa mkubwa akisikia kengele kanisa naye avutika kule, kwa sababu ndicho kilichokaa kwenye subconscious mind yake, kilichokaa kwenye ubongo kule ndicho kile, kwa hivyo chamvutia kile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia hivi, wewe badhani ukiwa umemtupa yatima, ukiwa umemtupa maskini, ukimtazama utakuja simama umwambie innamal mu'minuna ikhwa. Sasa ile wewe wahitajia sasa nguvu za Waislamu, wajasema innamal mu'minuna ikhwa. Wapi udugu wenyewe uko wapi? Wajua udugu leo wewe, wakati ambapo mimi nilikuwa nina haja kubwa ya jamii ya Kiislamu ya hao ndugu zangu, ndio wakati ambapo mlinitupa. Nimefiliwa na babangu, nimefiliwa na mamangu, nimeachwa nikiokota vyakula mapepani, na mko Waislamu mwezao mmenitupa. Leo ndio mwajua udugu wa Kiislamu, maana pia ndugu Waislamu, tuungane ndugu Waislamu. Hukujenga tangu chini huku ukanitia mapenzi, nikajua mimi vile ambavyo nilitupwa au nilikosa wa kunitazama, jamii yangu haikunitupa. Leo na mimi nichangie, tusitupe wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, kwa kuwadharau mambo ya mayatima na maskini, mtakuwa mmetupana nyinyi, hamtaweza kuwa na ile nguvu ambayo Waislamu yataka muwe nayo, kwa sababu mmedharau, mmefikiria mbali, mmeshikilia kuswali. Hiyo swala pia nimewambia, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sasa mbona swala yako wewe haikukusaidia wewe kukuzuia na maasi ya kutupa mayatima na kutupa maskini? Kwa sababu wewe ulikuwa kuiswali swala ile vile nilivyokuamrisha uiswali, wenda ukiinama ukiinuka tu, hata mara moja haikukujia wewe ikakughasi kwamba kwanza tumewatupa mayatima wetu, tumewatupa maskini wetu, pili wasiokuwa sisi maadui wetu sisi wamewaokota, ndio wanawatazama, wanawatizama na kuwalea vile wanavyotaka, na kwamba tatu sisi tumechukua jukumu lile la dhambi zile za kuachia wale wachukuliwe. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, hawahimizani kukulisha maskini. Fawailun lilmusallin, ole kwa wenye kuswali. Mtu aswali tena ole ole kuwekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Fawailun lilmusallin, ole kwa wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wapuuza swala zao. Yani waswali wewe lakini huswali wewe, bado ukaingia msikitini Kainama kainuka, basi hamna khushu, hamna kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati ukiingia katika swala, wewe wajadidisha ahadi yako kwa Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kila wakati umwambia Mungu, sisi tukutumikia wewe tu. Kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia, ewe mja wangu, nilikuwa uchi hukunivisha nguo, nilikuwa na njaa hukunilisha. Wewe utashangaa, Mungu alikuwa uchi? Mungu alikuwa na njaa? Atakwambia ndio, viumbe vyangu vilikuwa na njaa hukuvilisha, viumbe vyangu vilikuwa uchi hukuvivisha. Wale ambao umewatupa ndio umemtupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nikasema ibada ya Mwenyezi Mungu kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuwatumikia viumbe vyake, kwa sababu kesho kama hatukuwatumikia viumbe vyake, basi Mwenyezi Mungu atatuambia ile hali waliokuwa viumbe vyake ndivyo alivyokuwa yeye, na sisi tuliwapuuza. Kwa hivyo tulipoacha ambao ni maskini, hawana cha kuvaa, hawana chakula, Mwenyezi Mungu akwambia nilikuwa nina njaa hukunipa chakula, nilikuwa niko uchi hukunivisha nguo. Kwa hivyo wewe swala yako ilikuwa na maana gani? Ulikuwa huswali wewe. Kuswali ni kuthibitisha kunitambua kwako, lakini kunitambua kwako sitaki kwa mdomo mimi, nataka unitambue kwa vitendo, ufanye vitendo vya kuonesha kwamba wewe umenitambua kweli. Ukiniambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe umenionyesha kwa vitendo. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun. Wewe ulikuwa ukifanya swala zako vile wataka kujionyesha, wenye kujionyesha, wale ambao wenye kujionyesha ria, watu wa kusifu, watu wa kutaja, uwe na pande la sijda. Basi ukienda msikitini ujisugurishe kichwa pale, uwe na alama, watu wakikuona wakuona wewe ni mcha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ole wayamnauna almaun, na wenye kuzuia hivi vitu vidogo vidogo hivi vinavyo kawaida tunavyohitajia. Maun ni kitu kama chumvi, kibiriti. Jirani yako kaja kasahau, kapandika chungu, kapika, kakumbuka ghafla kwa chumvi hamna nyumbani. Hebu nenda kwa jirani, mwambie akupe chumvi kidogo. Zile ndizo maun. Wewe ikakukera hiyo, chumvi bure bwana, haiokopi chumvi tu kidogo, waona dhiki kumpa mwenzako. Ndio wale ambao Mwenyezi Mungu asema ole wao wale yamnauna almaun, wanaozuilia chumvi vile. Ujiti wa kibiriti, mwenzako maduka ndio yameshafungwa, ghafla pengine katokea na dharura, ataka kupeleka kitu, kiangalia kakati kibiriti kile hakina kibiriti, hebu nenda kwa jirani kachukua, ukija oh, kazi kubwa hii tena. Moja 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 ndio kibiriti kizima hicho ya kugasi. Wewe katika wayamnauna almaun. Sasa utaona sasa Mwenyezi Mungu akwambia Uislamu ni kumpa mwenzako chumvi akikuomba. Uislamu ni mwenzako kaja katika ujiti wa kibiriti, usikimwe, usione dhiki kutoa, umpe. Uislamu wakwambia ni yatima usimtupe, ni maskini usimtupe. Ndivyo kukutajia vitu hivi. Sasa hakukutajia ile ambayo tunazita nguzo sisi Mwenyezi Mungu hapa, hakukutajia swala na saumu na hija, kakutajia vitu hivi. Sasa wewe mpaka uvifahamu kwamba hivi ndivyo vinavyotengeneza maisha. Jamii yako wewe ni waliokuzingira wewe. Kama binadamu hujitoshi. Mwenyezi Mungu ndiye ghani wa antumul fuqara, ninyi nyote sote sisi tuna haja. Mimi ikiwa nina haja kwa hili kwako wewe, na wewe kuna haja ambayo wahitajia kwangu mimi. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Aliyekwasika ni yeye peke yake, mkwasi ni yeye tu ndiye ametosheka, hahitaji mtu.
Sasa Mwenyezi Mungu kaweka msingi mmoja wa Uislamu ni huwa kushirikiana na kusaidiana. Wewe unapoona kwamba wajitosha, huhitaji mwenzako, huwa tayari jiweka jadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umejifanya wewe ni mkwasi, na Mwenyezi Mungu asema mkwasi ni yeye peke yake. Sasa ili kuweza kuijenga nguvu ya jamii ya Kiislamu, lazima wewe uweze kuishi katika mazingira yako, na huwezi kuishi katika mazingira yako kama waishi peke yako peke yako. Waswahili wana msemo wao wasema, nguvu za maji ni mawe. Maji yakipita ambapo hapana mawe hayatishi, usikii, hayana vishindo. Mto ukiwa washuka mahali ambapo ni mchanga mtupu, hayana kishindo. Ngoja upite kwenye mawe usikize. Sasa pale ndipo utaona nguvu za mto au mkondo wowote. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia nguvu zako ni wenzako, ushirikiane nao. Yule mtoto ambaye utamsaidia katika uyatima, huenda akaja akawa kiongozi cha kuwaokoa Waislamu, na wewe wakati ule mlimpuuza. Kwa kumpuuza yeye, mmejinyima kiongozi wa kuja kuwaokoa. Yule maskini ambaye umemdharau, utakuja wakati wa haja umhitajie yeye, ambapo mngempata kwa urahisi kama mlikuwa mnaujenga ule udugu wenu nyinyi na yeye, lakini kwa sababu umepuuza, umeudhoofisha Uislamu, na Uislamu ni nguvu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuzungumzia Uislamu, ili tuuelewe Uislamu vizuri, ni muhimu tuelewe kwamba Uislamu ni zaidi ya yale ambayo tumeyazoea kwa kawaida kuyafikiri ndio Uislamu. Lazima tujue kwamba sisi tuna wajibu wa kusaidiana. Uislamu ni kama hayo, kuangalia mayatima, kuangalia maskini, tukasaidiana, kusaidiana kwa vitu vidogo vidogo hivi, kina chumvi, shoka, mwenzako kaja ataka shoka, pia shoka wale waliona ugumu kuitoa. Sasa wewe utakuwa hukutimiza Uislamu wako. Uislamu watuzuia tusisengenyane kwa sababu ajili ya chuki. Uislamu wazuia tusitukanane, tusibezane, kwa sababu yale yavunja msingi mkubwa wa nguvu za Waislamu. Mtu ambaye ameshatukanana matukano machafu machafu, ameshatoleana aibu, si rahisi kuoneana vyema tena, hawezi kukuona wema wewe kwa sababu umemkashifu. Halikadhalika ikiwa wewe umemkashifu, sasa utakuta Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atilia mkazo sana vitu hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hawi ni mu'min yule ambaye majirani zake hawakusalimika na vitimbi vyake. Sasa leo Waislamu wapiga kelele madhaifu, waonewa, hawana nguvu. Kwa nini? Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia mkazo, sisi tumevipuuza. Vipi wewe utakuwa wafanyia vitimbi jirani zako, kisha ukijiwa na baa pale utaraji majirani zako washirikiane na wewe kukusaidia isikupate baa ile? Vipi utaujenga umoja? Kujenga umoja ni fardhu. Umoja wa Waislamu ni fardhu. Ugomvi baina ya Waislamu ni hasara. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msizozane mtashindwa na nguvu zenu zitapotea. Lakini umoja hauji tu kwa kusema basi wa'tasimu bihablillahi jami'an innamal mu'minuna ikhwa, hauji namna ya Uislamu. Bwana Mtume pia hakujenga hivyo umoja wa Waislamu. Alianza kuhimiza mambo haya, watu wakae vizuri na majirani. Wewe ikiwa wapingwa ndani ya nyumba yenu, ndugu yako ana ugomvi na wewe, na ndugu yako ndiye atakayetoa ushahidi, msimsikilize yule, mimi ni ndugu yake mwenyewe.
Ikiwa kujenga, si ajenge ndani ya nyumba, sisi ndani ya nyumba tufanya hivi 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 hivi. Ajesema nini huku nje huku? Tayari watu wameshapata silaha, akasema bwana wewe nenda katengeneze mambo. Hivi karibuni palitokea ugomvi katika mji mmoja katika miji ya Kenya, ugomvi mkubwa sana baina ya ndugu katika mlango. Akatoka shekhe mmoja kwenda kuwapatanisha wale watu, akafika akatoa kama desturi, akatoa aya za Qur'ani, hadithi za Mtume, akawaeleza watu wale ndugu hasara ya kugombana. Basi bibi mmoja mtu mzima yuko pale asikiliza, akamwambia Shekhe, tumeshasikia yote haya, wewe wayajua haya yote? Yule akamwambia, si maneno ya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Amwambia, mbona nyinyi mwagombana nyinyi ndugu kwa ndugu, na nyinyi ndio mashehe? Basi kwenda mkapatane nyinyi kwanza, kisha ndio mmoja mtupatanishe na sisi. Kwa sababu yule shekhe mlangoni kwao nao wagombana ndugu kwa ndugu na matusi watukanana misikitini. Sasa yule bibi amwambia, kapataneni nyinyi kwanza ambao wakijua vizuri kitabu chetu kuliko sisi, tuwaone mfano nyinyi na sisi ndio tuje kupatana. Kwa hivyo haya maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajenga kwanza, aliweka msingi. Alipokuja akisema innamal mu'minuna ikhwa, akisema wa'tasimu bihablillahi jamia, kisha wafundisha mambo haya. Mtu amtazame mzazi wake, awatazame ndugu zake, awatazame dada zake, awatazame shangazi zake, mtu atazame jirani zake, na kakupangia anza nyumbani kisha jirani. Kuna jirani aliye bora kuliko wa pili, wa pili ni bora kuliko watatu, watatu ni bora kuliko wanne. Zote hizi system kazipanga Mwenyezi Mungu, ndio Uislamu. Kwa hivyo tuuelewe huu ndio Uislamu, tusifikiri Uislamu ni kuswali tu. Haya ndio yanaochangia kujenga haya. Ndio utauelewa Uislamu vizuri, utaelewa kwamba umoja ni dharura. Wakati mmoja Masri kulitokea fujo kubwa sana kama hili linalotokea tokea miji yetu siku hizi kuhusu tarawih. Wakati huo wa Hasan al-Banna, Hasan al-Banna ndiye muassis wa hawa Ikhwan Muslimin, kwa kiongozi wa hawa Ikhwan Muslimin alianzisha. Sasa kenda Hasan al-Banna mahali kakuta watu vita vikubwa baina ya kwamba tarawih ni rakaa 22 au rakaa 8. Vita msikitini hakuingiliki ghasia. Kusikia Hasan al-Banna yupo, wakasema basi tukubali sisi tukahukumiwa na Hasan al-Banna. Wakenda kwa Hasan al-Banna wakamwambia, Sheikh, tumekuja sisi hapa tuna mzozo mjini kwetu juu ya tarawih na imefika hali mbaya sana, watu wataka kupigana na kutoleana visu na kutaka kuuana. Fujo lenu nini? Anasema la, kuna ikhtilafu hapa, kuna mashekhe watuambia rakaa 22, kuna mashekhe watuambia rakaa 8. Sasa tutaka kuamua. Hasan al-Banna akamwambia, kabla ya kuamua nataka hakikisho kwenu kwamba mtakubali uamuzi wangu, nyote mmeridhika, mimi ndiye hakimu wenu. Hasan al-Banna ni mtu alikuwa na husnul sira, alikuwa sera yake nzuri, watu wamheshimu. Wakakubali jamaa, akasema basi vile utakavyoamua wewe tutakubali. Hasan al-Banna akamwambia, uamuzi wangu, fungeni msikiti, msiswali tarawih. Fungeni msikiti, msisali tarawih, kila mtu aende nyumbani akaswali mwenyewe atakavyo, kwa sababu tarawih ni sunna, umoja ni faradhi. Msiache sunna ikavunja faradhi. Ikiwa sunna lazima itavunja faradhi, basi iondoeni sunna, mshike faradhi. Sasa ama kubalianeni, mtafanya hili au hili, au kama lazima mpigane kwa mashoka hapa na mapanga, fungeni msikiti, maliza msalama. Sasa kwa watu ambao waelewa Uislamu, utakuta waona vitu kama hivi kwamba kitu chochote ambacho kitaleta farakano baina ya Waislamu kitakuwa si faradhi. Kwa hivyo kisiachiwe kikapata nguvu kikavunja.
Ule umoja. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua vitu kama hivi, kuangalia yatima, kusaidia maskini, kusaidiana, kuazimana vyombo vya nyumbani. Hivi ni vitu ambavyo vinajenga mapenzi. Kuambiana tu tahabu, pendaneni, tupendaneni vipi? Tuchukue hatua gani mpaka mahaba yamee katika nyoyo zetu? Ni hivi, ukimwona mwenzako ukutane naye kwa uso wa bashasha. So ukiangalia ni hadithi haifikiri Mtume kuhimiza, nikimwona mwenzangu nionane naye, nimtazame kwa uso wa bashasha. Ni nini? Wengine hujitia taamuli, lakini sasa utakuja hiyo taamali hii unapokuja kukuta watu wawili wagombani, kila mmoja hamwamkii mwenzake, yule akimpita huyu hamwamkii, yule akipita huyu hamwamkii. Ukienda ukimuuliza shekhe, mbona nakuona husemi na fulani? Asema fulani mutakabbir. Takabbur kabisa, mutakabbir kwa hivi tukipishana yeye wapita tu hivi, kuna salamu. Ukimwendea yule pili, shekhe, mwagombana na fulani, mna nini? Fulani mutakabbir. Mutakabbir vipi? Ukipishana naye ta salamu tu, atakapewe yeye tu salamu. Umepata kumpa salamu wewe, nimpe ya nini? Anajua apokei, atakaye apewe akulie kwanza mbele kwanza. Sasa yote kila mmoja amfikiria mwenziwe mutakabbir, kwa sababu wao hawakufuata ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwe wewe ukimwona mwenzako umtolee salamu, umjuae na usiyemjua. Kama mmoja wao angefuata hilo akamtolea salamu mwenzake, angeondoa ile fikra kwa mwenzangu ni mutakabbir. Kama angekutana na mwenzake kwa uso wa bashasha, yule angeondoa fikra kwamba mwenzake ni mutakabbir, na yeye angecheka, angekenya vile vile kama alivyokenyea. Lakini kwa sababu tumeidharau hadithi kama hii ya ukikutana na mwenzako kutana naye kwa uso wa bashasha, ndio ikawa sasa tukamkenya. Sasa vitu hivi si kwamba si muhimu kama vingine, vyote hivi vyajengea Uislamu. Sasa tukiuelewa Uislamu kwa upana namna hii, tutakuwa tumeanza hatua ya kwanza ya kufahamu Uislamu. Kisha ndio tujengee misingi mingine mitatu ambayo yanachangia katika kuutia nguvu na kuhifadhi na kuukinga Uislamu.